Sasa Qur'ani haikujibu kwanza kwamba Anfal igawanywe namna gani, ghanima zitolewe namna gani, ikawambia kwanza la muhimu ittaqullah wa aslihu dhata bainikum, hili ndilo muhimu. Kwa hivyo jambo la watu kuelewana si jambo la hivi hivi, ni jambo la lazima. Na sababu leo mashekhe hatuwezi kukaa meza moja kwa sababu hatuelewani. Leo kwa sababu shida zinazotokea hatuwezi kuzitatua pamoja ni kwa sababu hatuelewani. Na usiniambie kwamba sisi hatumo, hiyo ni shida ya mashekhe. Mumo. Mungekuwa nyinyi mashekhe hamkuwa, shida yenu kwa hapo. Kwa hivyo sote ni hali moja, sote ni wajibu wetu. Lakini sasa wale ambao kama ni mashekhe wako mbele wamekosa kuelewana, wamekosa kukaa meza moja. Kila mmoja ana hasasia, ana infection katika moyo wake wa mwenzake, hawezi kukaa naye. Huyu mwita huyu hivi, huyu mwita huyu hivi. Hata hii hali ambayo imetokea hivi sasa inayotetewa, inayopiganiwa, ni moja kwa moja jambo hili halifai. Mwana haramu hawezi kurithi. Lakini itatokea mmoja shekhe mwingine, kwa kuwa atakaonekane yeye ndio una ilmu, aanze kuleta habari nyingine, akwambia lakini mwingine amekubali Abi Hanifa, kuna ndia kwa Abi Hanifa. Yani wewe Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad wote wamekataa. Kwa kuwa tu kuna ndia kwa Abu Hanifa, umewata wote hawa, umeshika kile ndia kidogo. Ni akili gani? Alafu unasema haya, hili ni rai ya jamhuri, lakini kuna mtu amesema hivi. Hii jamhuri ni umma, ni watu wote, ni kauli ya kila mtu. Useme lahi, yote ni kutoelewana. Ndio hutoka mtu mwingine akatia kitone fulani. Kwa hivyo jambo la kuelewana si khiari, ni lazima. Na jambo la kuelewana na kutokuwa na chuki ndilo muhimu. Dini haitaendelea, hatutakutana, hatutaelewana. Huyu akifanya wengine hawendi, ule akifanya huku nao hawendi, itakuwa mushkil.